Hapa ndio kufunika hapa, unahakikisha tu ya kuwa umeibalance hapa,
Mhm. Mm. Mm.
usitumie nguvu, inavalishiana hapa kabisa.
Mhm.
Sorry,
Yes.
basi unaona.
Yeah.
Haya, na hapa hapa nikwambie, huko ni mbele.
Mhm. Yeah.
Tafadhali jaribu wakati wote uweke huu utambi uweze kuona ukiwa unawaka kwa hivyo, sio kwa hivi.
Mm. Kwa hiyo sio kiwivi eh?
Ukiweka kwa hivi hutaweza kujua namna ya kubalance, kwa sababu utauona umekaa hivi, lakini huwezi ukajua kwa hivi ni upana wake ni vipi.
Huwezi kujua. Mm. Mm.
Mara nyingine huu unakuwa umewaka, lakini hauonyeshi upana wake, unaweza kuwa kidogo sana.
Ndio.
Sasa hiyo itakuwa inakukosesha.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuhakikisha kwa unavyosimama huko, unavyokuja kuadjust na hii
Okay.
Mm.
ili nani uweze kukaa kwa marefu.
Yeah. Sawa sawa mwalimu.
Haya, hiyo ni vitu ambavyo mara nyingine hata yule mwalimu yule anashindwa kuwaeleza.
Very important. Mm.
Na unakuta mtu mwingine ameweka utambi umekaa hivi, sasa huwezi kubalance.
Yeah. Sawa sawa mwalimu.
Okay. Na ya mwisho ni hiyo kimeza hicho kigoda kidogo.
Mm. Mm.
Naona wameanza kufanya vile nani hapa, lakini normally tunaweka nani ile 2 by 2 ile kuipa nguvu zaidi, lakini hata hivyo hiyo haina matatizo.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kigoda cha kuwekea hiyo.
Mm. Yeah.
Sawa.
Sawa.
Haya, kuna mtu mwenye swala kuhusiana na sehemu zote hizi? Alafu sasa huu hapa ni mlango.
Mm.
Mlango huu ndio wa kufunika hii kitotosi.
Mm.
Ukifunika hapo kazi imekwisha. Unaona?
Yeah.
Na kumbuka, na hii ndio ile ya kuwekea, ni meza ya kuwekea hicho kitotosi.
Ndio.
Kuna mtu mwenye swali hapo?
Swali yani utambi.